Kwa majina ni Patrick Khatala Wahu, chairman wa Waluhya Embakasi East, kwa kuhakikisha governor tumechukua, kuhakikisha Tim Wanyonyi ndio governor 2027.
Labda tukiangalia hii chama cha ODM, tumekuwa na issues baina ya wale vigogo wa ODM. Tukiangalia Oparanya na Joho.
Sisi tunasema hiyo maneno hatutaingilia kwa sasa hivi. Tutaangalia, sisi tuko na haja ya kuclinch kiti ya governor 2027. Issues ya ukubwa ya ODM sisi hatutaingilia na hatuna haja na hiyo maneno kwa sasa hivi. But ile mimi nataka kuambia Waluhya ambayo wako kwa structure za ODM, Waluhya wote kuanzia kwa Oparanya, Sifuna, Aladwa, msiende popote, muhakikishe Mluhya mwenye anafaa kuchukua governor Nairobi ni Tim Wanyonyi. Tusikuwe na jambo lolote baina ya kiti cha ODM ati maybe oh, mnataka kwenda kuzungumza mambo ya Sakaja, oh, mkuje aingie ODM. Yeye abaki kwa UDA. Yeye kama hajaelewana na rais kwa upande ya UDA, shauri yake. Sisi tunajua ODM baba alitupromise 2027 Tim Wanyonyi ndiye anachukua kiti kwa tikiti ya ODM, na baba akakuhakikishia mwenye atachukua kiti cha governor Nairobi kwa tikiti ya ODM ni Tim Wanyonyi. Hiyo discussion nasikia Waluhya wakubwa kwa structure ya ODM wanataka kusonga huko, ato sasa we timu fanya hivi ndio sasa Sakaja. Hapana, Sakaja abaki huko sababu yeye ako kwa rais. Kama amekosana na rais, hiyo ni yake huko, sisi hatuingilii hiyo maneno.
Okay. Na kuna fununu ya kwamba Sakaja anataka kuingia ODM. Je, hii fununu ni kweli?
Ndio kwa maana tumeleta hiyo fununu, tumeisikia iko chini chini ya carpet. Ni mazungumzo inazungumzwa, hatuko sure, lakini ndio kwa maana tunaleta, tunasema Mluhya yoyote ambaye ako kwa structure ya ODM, kwa leadership ya ODM, asikuwe compromised upande ya Sakaja, hata anakuja kuambia team ati wewe enda sijui Bungoma. Hapana, timu yeye anazoea city. Timu sio mtu wa ushago. Timu amekuwa mbunge city for 20 years, so lazima akuwe governor Nairobi, na watu wenye wanamzoea ni wa Nairobi. Watu wa Bungoma hawajamzoea kwa leadership, au wanamzoea kama jirani nyumbani. Yeye ni leader wa Nairobi City, na sisi hatutaki yoyote yule ata compromise na Sakaja atamlete ODM, yeye akuje basi akuwe running mate. Lakini yeye, sisi tunajua team ndio atakuwa governor 2027 kwa tikiti ya ODM. Mtu yoyote atakuwa compromise na Sakaja, hiyo ni business yake, sababu tunajua baba anapenda team kwa mambo ya governorship.
Na tukiangalia mambo ya AU, do you still support Raila's bid to aende huko Addis Ababa as the AU chairman? And how will it affect the ODM party?
Si baba kama atapata kazi, sisi hatuna shida apate job, kwa sababu baba akiwa hapa tuko sawa. Baba akipanda tena ni vizuri baba apate kazi, kazi kubwa hiyo. Kazi ya AU ni kazi kubwa, tuna support. Na kama itawezekana tena, baba mwenyewe hata alisema ikiwezekana ni sawa, isipowezekana ni sawa. So sisi tunasema chochote kitatokea kwa upande ya baba, sisi tutaunga mkono.
And whom do you think that can replace Raila's position between Oparanya and Joho maybe?
Upande ya hapo utaleta rancors kwa ODM, na tutaki kuongelea kuhusu mambo ya party mwenye atachukua baada ya baba. Baba baada yako mzima, hata akienda AU akose kwenda AU, AU ni karibu hapa, baba atabaki kuwa party leader. Yeye alisema Oparanya na Joho wote waongoze chama kama deputy party leaders, au watakuwa party leader. Sisi bado tunajua baba ndio party leader wa ODM baada ya mzima. Wenzangu ambaye wako Nairobi mzima, Dagoretti ni Waluhya tupu, Kibra ni Waluhya tupu, Mukuru kwa Njenga ni Waluhya tupu, Pipeline ndio Wakamba wako kidogo, lakini wako upande yetu ya Tim Wanyonyi. Embakasi East ni Waluhya tupu, Embakasi Central ni Waluhya tupu, Wakikuyu wako kidogo au wako upande wa Tim Wanyonyi. Hatuoni popote pale Sakaja atatushinda. So sisi hatuko tayari kuachilia kitu kwa sababu compromised Waluhya fulani wako ODM wameambia team ati tuache kiti. Hapana, sisi tunajua Waluhya Nairobi wote Wanataka timu, Wakikuyu wanataka timu, Wakamba wanataka timu, na yoyote hata Mjaluo popote alipo anataka timu. Na tumeshazungumza na wao kwa pamoja, watu wote wanapenda timu na timu ndio atakuwa governor 2027 Nairobi.